Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Simba bwana, leo inaonekana matokeo mmeyafurahia sana, Ya sare ya Yanga.
Sana. Ndio.
Usio njoo njoo. Nini hasa ambacho kimewafurahisha kati nyie bado mechi kadhaa tu kutangaza ubingwa, au kwa sababu jirani amefanya vibaya na nyie mmeweza kufurahia?
Siku zote adui muombee njaa. Kwa hiyo sasa kama ni adui yako amepoteza ni faraja kwako kweli. Tunafurahia kwa sababu bado ubingwa ni safari ndefu. Kwa maana hiyo sasa jinsi alivyopoteza na sisi tunapata gepu la kuweza kukaribia ubingwa. Kuliko kama angeweza kushinda bado kungekuwa kuna ushindani kidogo unaendelea.
Kwa hiyo ina maana nyie bado pressure ilikuwa iko juu kwa Yanga. Mbona mahesabu ya mashabiki wengi walikuwa wanasema kwamba Simba tayari ubingwa. Wewe umesema kwamba kuna pressure ambayo ulikuwa unahisi Yanga ameweza kuwapa. Kwa hiyo ina maana sasa hivi ubingwa mnaenda kuutangaza Mbeya.
Ubingwa tunaenda kutangaza Mbeya pamoja na vile vile tunafurahi kwa sababu mbali na sisi kuwa nani wenyewe watakapokuwa nafasi ya tatu ina maana hawatakwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ina sisi inakuwa faraja kwetu sisi pia.
Kuelekea mechi za Mbeya kwa upande wa Simba mnahisi ubingwa ndio mnatangaza kule au?
Tukishinda Mbeya tunatangaza ubingwa, hana shida. Tutakapoenda kushinda Mbeya kesho kutwa tutatangaza ubingwa.
Okay, performance ya Yanga ikiwa kama mshabiki wa Simba, umehisi leo wapi umekosea mpaka ikapelekea kutopata matokeo mazuri?
Performance ya Yanga kwa kweli haikuwa katika kiwango kizuri kwa leo kama walivyokuwa unaona. Kwa kweli leo hawakukaa, yani hawajatulia. Kama kwa mfano wangetulia wangeweza kupata goli. Ingawa makosa yametokea kidogo kama binadamu kwa refa kama ulivyoona kidogo amewabeba tuseme. Refa amewabeba.
Amewabeba Yanga.
Amewabeba Yanga.